So tuangalie namna ya kufanya configurations za SSH. SSH katika router. SSH ni protocol inayotumika kuweza kulogin remote kwenye device fulani. So tunaanza kufanya configurations za SSH katika router hii hapa. So tuna connect katika console. Tuna click, tunakuja katika, tunafungua PuTTY terminal emulation program. So exit. So ili uweze ku SSH router au switch ni lazima ubadilishe hostname. So now hostname UDSM. Tayari hostname imeshabadilika kwa nyuma. Ukiangalia hostname imeshabadilika. Lazima tu configure username, mfano Shami jina langu. Tusha configure username. So lazima tu configure IP domain name, itakuwa kama database ya SSH. So IP domain then name udsm.go.tz. Such example. Tushamaliza. Kwa host name, username. Kitu kinachofuata nini? Kitu tunachokifuata tuna enable SSH. So crypto key what key generation. Key generate what RSA. So na click enter. 2024 2024 bit, unachagua 24 bit tayari. So do right tayari. So tuje katika computer tu SSH. Yes. So computer tunachukua hata hii hapa, no problem. Command prompt. So SSH unaacha space, unaweka alama kutoa, unaandika L, unaacha space, unaandika jina lako uloandika kule username, unaacha space IP address 192.168.1.1 default gateway, una click enter. Password is class, una click enter, enable, then password is class. So hiyo tayari tumesha log in. Tuipige SSH katika switch. Twende. Tunakwenda katika RS hapo, RS katika switch, hii ni router. Katika switch twende. Switch yangu hii hapa. Command line. So exit. So host name cha kwanza kumbuka, host name badilisha. Host name udom, na hii tunaweka udom. Udom 4. So username Shaki hii hapa. So IP what domain, then alama kutoa name shaki.com, then crypto hii hapo key what key generation, generate what is RSA. So na click enter. 2024 10 10 sorry 10 24. So do what do right. So njoo SSH minus 0. Kumbuka katika switch tayari tumeshaweka IP address kwenye lecture iliyotoka. So SSH, sorry, exit, tupo katika laptop, exit, turudi katika mode hii huko, exit, turudi huko. So SSH minus L space shaki IP address ya switch 200.168.1.6, click enter. So class, click enter. Herufi ndogo kubwa. Sasa naweza kutumia herufi ndogo hapa, sio kubwa. Ni class enable, then a class password, then config t. Unaweza kaendelea na configurations nyingine.